Boniface Mwabukusi, mmoja kati ya mawakili ambao wanajitegemea, lakini pia mmoja kati ya mawakili ambao ni viongozi wa rais wa TLS, ambaye pia yeye amekuwa akiweza kutoa maoni kadha wa kadha kupitia kwenye vyama vya siasa, lakini pia kupitia kwa wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa wakili Boniface Mwabukusi kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika yafuatayo. Amesema Tundu Lissu kabeba maono na anasimamia na kulinda maono. Wengine wamebeba chama chao na kusimamia na kulinda chama. Twende na chama au maoni. Tundu Lissu ni mtu mwenye msimamo thabiti na mwenye akili bora ya kuwa sehemu ya harakati yoyote ya upinzani yenye uaminifu. Ni mtu wa kuaminika, anayestahili kupewa imani na mwenye uadilifu wa hali ya juu. Si tu kwamba wananchi wanamhitaji kwa hamu, lakini pia tuna tofauti na uwajibikaji katika harakati za upinzani vinadai hivyo. Ninaweza kumweka madarakani kwa kujiamini. Yeye ni zawadi ambayo Watanganyika wanastahili kupewa. Kupiga kura kwa maslahi ya mageuzi ni kupiga kura ya ndio. Tundu Antipas Lissu kwa nafasi ya mwenyekiti wa taifa, yeye anastahili kuweza kuipewa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mwabukusi mara baada ya kuona kwamba sasa anapaswa kuweza kuona Tundu Lissu pia anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanastahili. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema ushavuka mto unaanza kutukana mamba sasa. Wewe ni NCCR Mageuzi, ni mambo ya Chadema ni chochea kuni kwenye nyumba ya jirani inayowaka. Wewe ni bosi wa TLS kwa sasa na hatutaki kuonyesha ubaguzi wa wazi hata kama una mapenzi na TLS. Mwingine anasema kwamba Mwabukusi akamjibu kwamba Chadema kama iliyo TLS ni taasisi binafsi inayofanya kazi na umma, tuna haki pia. Mwingine anasema sasa masaa mawili ya hotuba ya kujitetea, hotuba isiyokuwa na uelekeo wa miaka 5 ijayo, hotuba isiyokuwa na sababu ya msingi kwa nini nagombea zaidi ya kutaka kufikiria rekodi ya umri wa mzee Mtei, hotuba imejawa hasira na jeuri. Kifo cha bwana huanza pale inapopoteza uwezo wa kunukuu. Mwingine anasema twende na chama. Farm pia amekuwa na maono, ndio maana unaona Chadema imefika hapo ulipo na kuwa chama kikuu cha upinzani. Haikuwa safari rahisi, imepitishwa katika bonde la uvuli zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni, namna ambavyo idadi ya walio wengi walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi na kuweza kuona ni kwa namna gani Tundu Antipas Lissu pia anaweza kuhakikisha basi ana imarika kwenye kupitia hicho.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.